Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7 kwa kuzingatia kuwa bado eneo la bahari la Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halijatumika ipasavyo katika sekta ya uvuvi, imeanza jitihada na mikakati ya kuhakikisha sekta hiyo inaimarika. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliyasema hayo leo huko katika eneo la hoteli ya Verde Mtoni nje kidogo ya mji wa Zanzibar katika uzinduzi wa boti mpya ya uvuvi Sehewa namba 2 inayomilikiwa na kampuni ya uvuvi Zanzibar Zafico, hafla iliyokwenda sambamba na uzinduzi wa boti tatu za doria zinazomilikiwa na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi katika idara ya maendeleo ya uvuvi.
Inatupasa tuongeze bidii kubwa zaidi katika kuzitumia rasilimali zetu wenyewe ili tuweze kufaidika moja kwa moja na matunda yake badala ya kusubiri kupata faida hiyo kutoka mkono wa pili, yani kwa watu wengine kuja kuvua kwetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7, kwa kuzingatia hali hii, tumeanza kwanza jitihada maalum hatua kwa hatua ili tuweze kuziendesha na kuzitumia sisi wenyewe rasilimali zetu za baharini. Eneo kubwa la ukanda huu maalum wa bahari za kiuchumi lenye ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 223,000. Eneo hili linatoa fursa ya kuwekeza katika uvuvi bahari kuu, ambapo samaki wakubwa wa aina ya jodari na wengine wa jamii yake wanapatikana kwa wingi.
Rais Dr. Shein alieleza kuwa bado kunalazimika kuziruhusu meli za kigeni kuendesha shughuli za uvuvi kwa makubaliano maalumu, ikiwa ni njia moja ya kunufaika na rasilimali za baharini.
Uvuvi katika eneo la bahari kuu kwa sasa unafanyika kupitia meli kubwa za kigeni ambazo huwa zimepata leseni za uvuvi kutoka mamlaka maalum ya uvuvi bahari kuu, na meli yetu itavua huko. Hao tunawapa leseni watavua na sisi tutavua. Na hii meli ya Sehewa 2 iliyokishafika, nyingine itafika muda mrefu sana ujao. Tunaiandaa ya pili kama hii.
Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mmanga Mjengo Mjawiri, alisema kwamba serikali imegharimu fedha nyingi katika ununuzi wa boti hizo.
Napenda nikiri kwa uwazi kabisa kwamba mafanikio haya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020. Tumeshuhudia kwa vitendo utekelezaji wa ilani ya chama chetu, chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM.
Mapema katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mariam Juma, alieleza boti hiyo jinsi ilivyotengenezwa.
Boti ya Zafico imetengenezwa nchini Sri Lanka na kampuni ya Hairu Naval Craft Engineering yenye urefu wa mita 18.5 na upana wa mita 5.1 kwa thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 130 sawa na dola za Kimarekani 508,000. Aidha, boti hii ina uwezo wa kubeba tani 35 tani 40 na ina uwezo wa kutembea na mwendo wa kasi wa maximum speed wa noti 12.
Rais Dr. Shein pia alipata fursa ya kutembelea banda la wajasiriamali waliokuwa wakiuza bidhaa mbalimbali zikiwemo zile zinazotokana na rasilimali za bahari. Wakati huo huo alikabidhi vifaa vya uvuvi zikiwemo mashine, nyavu na vihori kwa vikundi vya uvuvi kutoka wilaya mbalimbali hapa nchini.